Wakati inapopatikana dhulma ndani ya familia au ubaguzi wa kubagua watoto ndani ya familia. Dhulma ziko nyingi katika familia. Inawezekana umefika wakati wa kurithiwa mali, wale waliotarajiwa kusimamia urithi ule wakaizungusha huku, wakenda huku, wakenda huku. Wa matlul ghaniyi dhulmun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ucheleweshaji wa kutekeleza haki kwa mwenye uwezo, hiyo ni dhulma. Cha kurithiwa kipo, warithi wapo. Kama mazishi tumemaliza, kama madeni tumekushalipa, kama kitu kadha, wasia kama upo ushatekelezwa, kimebakia nini kufanyiwa haki yake hii tarika? Ni kurithiwa. Mfano, mbona hamrithishani? Maana yake wanadhulumiwa baadhi ya watu haki zao. Zinapotokezea dhulma mfano wa hizo, au ikapatikana ubaguzi kwa kupata upendeleo baadhi ya watoto kuliko wengine, tatahawalu alalaqatu, sasa hapo yanabadilika yale mafungamano al-usariya, mafungamano ya kifamilia, mafungamano ya kidugu, kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni kaka yangu, huyu ni mjomba wangu. Mambo yanabadilika ghafla moja baada ya dhulma hizi. Wewe ammi ndo msimamizi katika familia hii, wewe ndo chanzo cha mie kutokupata haki yangu. Wewe mjomba ndo msimamizi katika familia hii, wewe ndo chanzo cha hivyo. Watoto sasa wanaanza kukaa wanajadili, huyu ndo chanzo, huyu ndo hivi, huyu ndo vile. Au baba na mama wanampendelea mmoja katika watoto waliowazaa katika familia. Sasa kikundi cha watoto kikae kianze kuzungumza, mbona, mbona, mbona. Yanabadilika yale mafungamano ya kifamilia ambayo ilitarajiwa iwe ni mapenzi ya mafungamano ya amani, mafungamano yenye raha, ila masdar litawaturi wadhughuti nafsia. Sasa imekuwa ni chimbuko la misongo ya mawazo na shindikizo au mashindikizo ya kisaikolojia. Sasa imekuwa hakuna ishu inayojadiliwa ya maana kwenye familia hii. Sasa ni mipango tu ya kukaa, vipi tutapata haki yetu. Ndio tushadhulumiwa. Wakilala wakiamka, mwasemaje? Tuanze lini? Tufanye nini? Hawakai wakipanga maendeleo ya familia yao, vipi tutavutana tuwe kitu kimoja. Sasa wanajadili vipi tutalipiza turudishe haki yetu. Wa hadha yuathiru salban ala aljawi al'am fi albayti, na jambo hili linaleta athari hasi, athari mbaya kwenye lile anga la kifamilia, ile hali ya hewa, ile condition ya kifamilia inaonekana moja kwa moja ni condition yenye kubadilika. Nataka tusikilizane vizuri katika haya mazungumzo tunayozungumza. Fa indama yudhhiru alwalidu au alwalida tafdilan li ahadi alabnai, wakati inapotokezea akadhihirisha mzazi wa kiume au mzazi wa kike kufadhilisha, kupendelea kwa moja kati ya watoto wao, yash'uru al-akharun, wanahisi wale wengine, bidhulmi au al-ihmali, wanahisi kudhulumiwa au wanahisi kupuuzwa, kutelekezwa. Hadha shuur, hisia hii wanayoihisi hivi sasa hawa watoto, ambayo inaanza kidogo kidogo, wanahisi kwamba tunadhulumiwa na wazee wetu waliotuzaa wenyewe, na pengine waje wakae kitako, kwa nini walituzaa kama hawana haja na sisi? Au wanahisi kupuuzwa kwamba hawana maana yoyote katika mchango wa familia. Hisia hizi yuwallidu alghira wal ghadab, inaanza kuzalisha wivu na inakuja inazalisha ghadhabu, wa ahyanan alkarahiyya, na wakati mwingine inazalisha uchukivu na kuchukiana baina ya wale wanaohusika katika familia ile. Wanaanza kuchukiana sasa, ndugu, baba mmoja, mama mmoja. Mimma yukhliqu naza'atin au yakhluqu naza'atin baina al-abna'i anfusihim Hili ni jambo ambalo sasa linachipua, linatengeneza mizozo baina ya watoto wenyewe kwa wenyewe, au bainahum wa baina walidaihim, au baina yao na baina ya wazazi. Sasa imekuwa ugomvi ni timu ya watoto, sisi hatupendwi, hawa wanapendwa, mzozo ni wao kwa wao. Au inawezekana ikapatikana salama baina ya watoto wao kwa wao, sasa ni mzozo baina ya watoto na wazazi wao, kwa nini mwawapendelea hawa kuliko sisi? Fatahayuzul usari, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, mbaguo huu wa kifamilia unaoweza kujitokeza katika familia yoyote ile miongoni mwa familia zetu, kwa sababu yoyote ile miongoni mwa sababu, mtoto huyu anakuridhisha kwa sampuli hii, ukawa unampendelea wazi wazi dhidi ya wenziwe, au hivi au vile. Mibaguo hii laisa mujarrad suluk basit, si tabia nyepesi nyepesi tu ambayo Waislamu hatutakiwi kuipa macho ya umakini kwamba ni mambo tu katika mambo, wale ni watoto wake mwenyewe, kaamua mwenyewe kwenda nao vile, mwacheni mwenyewe. Hamna mwacheni mwenyewe. Si jambo ambalo ni jambo la kawaida tu la kuachwa, bali yushbihu zar'a badhratin sayyi'atin, bali tendo hili linafanana na mtu kupachika au kufukia mbegu mbaya tanmu, ambayo inakuwa kila siku ile mbegu kama mti vile, unachopoa unachomoza kidogo kidogo kwenye ardhi ule mti, tanmu watatahawal, na baadaye inakuja inabadilika ila mashakil kabira, kuja kuleta mashakil makubwa sana, mashakil makubwa sana. Fatadhufu arrawabitul ailiya, hapo sasa yanaanza kudhoofika yale mafungamano ya kifamilia ambayo ilihitajika au ilitarajiwa kwamba hii familia watu wamezaana udugu, ni watu wenye kushirikiana kwa nguvu kwenye la furaha la harusi na mengineo, kwenye la msiba la vifo na mengineo, ni watu wenye kushikana. Sasa yanaonekana yale mambo muhimu katika familia yanayumba, ndugu kwa ndugu wanakatana, hawatembeleani. Watazidu mina shahnai baina afradi al-usra, na jambo hili linazidisha uadui, bughdha, chuki baina ya hawa watu wanaopatikana katika familia ile. Jambo ambalo tunatakiwa sasa tulizingatie katika hii maudhui ni nini maana ya arrawabitul ailiya. Na haya mambo tukisha kuyajua arrawabitul ailiya, yale mafungamano ya kifamilia ambayo mimi na wewe kama ni ndugu kifamilia kidamu tunatakiwa tuwe na mafungamano hayo, na kukosekana kwake kutakuwa kuna hasa athari kiasi gani. Hii ni maudhui muhimu sana. Familia zimekatana, watu hawaelewani katika familia moja, hawatembeleani, baba na watoto wao, wahakadha ndugu baina yao wao kwa wao. Na inawezekana katika familia, kwa sababu kuna mtu mmoja tu mzee huyo anasubiriwa adondoke huyo tu, watu wakatane. Kwa heshima yake huyo tu ndio watu mpaka sasa hivi wanaelewana, wanatembeleana. Akiondoka huyo tu, akisha kufukiwa tu, watu wanarudi kutoka kwenye maziara kurudi nyumbani, mambo yanaanzia hapo. Arrawabitul ailiya hiya alaqatul hubbi wathiqa walihtirami almutabadil. Haya mafungamano yanayoitwa al-alaqatul ailiya ni mafungamano yanayojaliza au kutengeneza mapenzi ambayo mapenzi hayo hauwezi wewe kupendana na mtu wa mbali zaidi ya ndugu yako wa damu. Wewe utakuwa na marafiki, utakuwa na nani na nani, lakini wana msemo wao wanasema damu nzito kuliko maji. Sasa ikifikia pahala ishakuwa damu nyepesi kuliko maji, ujue hapo pahala ni pabaya sana. Damu nzito kuliko maji maana yake mimi nina uwezo wa kuacha lolote ikiwa ndugu yangu amefikwa na shida. Siwezi kabisa kumwona ndugu yangu anateketea kwa sababu ya hili, nitaacha hili, damu nzito, naumia sana kumwona ndugu yangu amefikwa na balaa hili. Sasa ikifikia pahala ndugu yuko tayari kusema mwache afe, ndugu yake wa damu, Hapo pahala pakubwa sana. Mwache afe, atajua mwenyewe. Bwana, ndugu yako huko hospitali amelazwa kule, bwana atajua mwenyewe. Mwache afe, tutakwenda kuzika sisi. Na kama watatupigia simu tukachukua hiyo maiti, haya. Na hawa kutupigia simu wakienda kuzika wao wenyewe, potelea mbali. Ikifikia hivyo ni hali mbaya sana. Alaqatul hubbi, yale mapenzi ya udugu wa kuzaliwa, sio mapenzi yale ni mapenzi yale.